Habari za wakati huu rafiki yangu, mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha A Motivational Diary Inspiring TV Show. Hii ikiwa ni mwendelezo wa episodi zetu za 2020 series, na hii ikiwa ni episodi ya 6 ambapo tunakutana tena kuweza kushirikishana maarifa mbalimbali katika maisha. Twende pamoja, hasa siku ya leo tutakwenda kuweza kukushirikisha dondoo za msingi za kuishi ndoto zako. Dondoo za msingi za kuishi ndoto zako. Kila mtu ana ndoto yake. Mwingine ana ndoto ya kuweza kufikia mahali fulani, hata kama sio 100%, lakini afikie tu katika asilimia fulani ya hayo mafanikio anayoyahitaji. Mwingine anataka apambane aje afike mahali pa juu zaidi, hata wengine hawapite hata wale ambao wamefanikiwa kwa kiwango hicho. Mwisho wa siku vitu hivi ni vya msingi au dondoo hizi ni za msingi kwa wewe kuweza kukusaidia kufikia ndoto zako ambazo umezipanga. Kitu cha kwanza, tambua kikwazo. Kuna muda ambao unatamani uwe mwenyewe ufikirie na ujifunze idea mpya zaidi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kudevelop, kuweza kujiinua, kuweza kuongeza thamani ya hicho unachokifanya. Lakini kuna vikwazo vingi sana. Mwisho wa siku unaweza ukatamani labda kwenda kuangalia filamu, kwenda kuangalia mpira. Kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda. Vitu hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa ni kikwazo kwetu kwa sisi kuweza kujifunza vitu vingi, kuconcentrate na vitu vya msingi tukajifunza. Kutokana na kwamba hizo ni huka za watu ambao mwisho wa siku kwamba kikwazo, vitu kama hivyo ambavyo ni vikwazo unaweza ukaviepuka kwa wewe kuweza kuwa na focus tu na vile vitu vingine vipi ambavyo unataka kujifunza. So mwisho wa siku hizo vitu vyote au tabia ambazo zitakuwa kama kikwazo, basi unaweza ukaepukana nazo kwa kuwa na ratiba ya msingi ambayo umejiwekea kwa siku kwa ajili ya kujifunza vitu vingine vipya. Lakini kitu kingine ni marafiki ulionao. Marafiki ulionao wana asilimia fulani ya wewe kuweza kutofikia malengo yako au kufikia malengo yako husika ambayo umejiwekea. Kuna marafiki ambao wao kuweka akiba hawawezi. Wao wanafikiria tu kuweza kwenda kutumia pesa vibaya, kutumia akiba vibaya. Lakini kuna wale marafiki ambao wana ushawishi wa kufanya wewe ushindwe kuweza kufanya saving, kuweza kufanya vitu vizuri, vitu positive. Mwisho wa siku wanakushauri kufanya vitu negative. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta marafiki wanakuwa na kupoteza mdogo mdogo katika channel yako ya mafanikio. So marafiki ulionao ni kitu cha msingi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na marafiki wa msingi, marafiki wa kujenga, marafiki positive ambao watakufanya uweze kufikia malengo yako. Lakini kitu kingine, hebu zingatia ratiba yako ya mafanikio. Zingatia ratiba yako ya mafanikio. Hakikisha kwamba kama umejiwekea malengo mpaka kufikia mwezi fulani, niwe tayari nimesha make kiasi cha pesa fulani. Jitahidi kuweka bidii hata kama hautofikia 100% ya kota hiyo au muda huo ambao umejiwekea. Hebu jitahidi kufight kwa kiwango cha kuweka bidii kwa hicho unachokifanya, ili mwisho wa siku uweze kufanikisha kwa kiwango cha juu mpaka kufikia mwezi huo kufanikisha jambo hilo husika, basi wewe umefanikiwa kwa kiwango hicho. Lakini kingine ni kwamba kuwa na moyo mgumu wa kushindwa changamoto. Kuwa na moyo mgumu wa kushinda changamoto. Changamoto ni kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kwa sisi ambao tunategemea kufikia mafanikio. Sisi ambao tuna uthubutu, tunapitia changamoto mbalimbali, changamoto za kimaisha, changamoto kutoka kwa watu, changamoto kutoka kwa watu tunaoishi nao karibu, changamoto kutoka kwa familia zetu. Changamoto zipo nyingi, siwezi nikazimaliza, lakini kuwa na moyo mgumu, amini kwa hicho kitu unachokifanya, zishinde changamoto. Kuwa na moyo wa kushinda changamoto, mwisho wa siku utafikia malengo unayoyahitaji. Lakini kingine, jipe tafakari kila siku. Tafakari siku nzima ya leo imeisha, nimefanya kitu gani positive? Hata kama wewe hufanyi biashara, lakini kitu gani kipya umeingiza, kitu gani kipya umeingiza, umegain katika akili yako kutoka katika sehemu au kutoka kwa watu wengine.
Tutumie mitandao vizuri kujifunza vitu vipya, tutumie watu ambao wanatuzunguka kujifunza vitu vipya kutoka kwao. Mwisho wa siku basi tuweze kujikuta tunakuwa na ujuzi mwingi wa kufanya vitu tofauti tofauti kupitia kujifunza kwa watu wengine. Jitafakari mwenyewe. Hizo ni dondoo za msingi sana ambazo ukizitumia unaweza ukafikia au ukaishi katika ndoto zako ambazo umejiwekea. Hii ni episodi ya 6 ya Motivational Diary, na kama wewe ndio mgeni wa chaneli yetu na ndio leo siku yako ya kwanza kuona video hii, basi nakukaribisha kuangalia video zetu nyingine kupitia description ambazo zipo hapo chini, na usisahau kusubscribe katika hicho kitufe ambacho kinaonekana chekundu hapo chini, lakini pia alama ya kengele ibonyeze ili iweze kukuletea notification zote ambazo pale tutakapo upload video nyingine basi zisikupite. Naitwa Peter J Asenga, Instagram Mr Focus underscore TZ. Karibu sana sana sana. Hii ni A Motivational Diary, mulika maisha.